Siku moja niliwahi kumuuliza mzee Alhadi, baba, kwa nini kwa mzee Shomari kuna makochi, kwetu sisi kuna mikeka? Swali sio swali. Kwa nini kwa mzee Shomari kuna redio, kwetu hatuna? Swali sio swali. Haya, mwanao kakuuliza swali hilo, unajibu nini?
Maisha magumu. Maisha magumu.
Na manake nilikuwa naona mimi nikitaka kula ubwabwa naenda kwa mzee Shomari, baba yake Shabani Panya. Huku nakuta ugali ugali. Na mzee, baba vipi? Mbona huku ugali na kambale, kule wali na kuku? Nilimtia tabu mzee wangu. Kama mnakumbuka, mzee alikuwa driver taxi na alikuwa mwalimu wa madrasa. Mungu amrahamu. Ndivyo sivyo? Alikuwa na gari yake Pijo 404 ameita Futuh Cab. Musa hujaiona, umekuja juzi. Na ndugu yake Ustadh Adam bin Ahmad Abdallah, babake Ustadh Masudi. Yuko wapi Masudi? Alikuwa na taxi yake pia Pijo, ameiandika Tashil. Ile Tashil ya babangu Futuh. Ustadh Adam anapaki Muhimbili, Ustadh Alhadi anapaki Shibamo hoteli pale kituo cha mwendo kasi pale. Swali hili lilimtatiza baba. Chukueni elimu. Mzazi anatakiwa aweje? Asubuhi siku ya pili akaamka, tukaja barazani. Pale barazani kwetu pale kulikuwa na fundi viatu anaitwa Mbena, Ramadhani Sudi anamjua. Na alikuwa anakaa kwao, anakaa kwa kina Ramadhani Sudi yule pale. Lakini kazi zake anafanyia barazani kwetu. Kulia kidogo kabla kwa huyo mzee Shomari nilikuwa naona makochi, kulikuwa na fundi cherehani anaitwa mzee Sefu, yule anamkumbuka. Kwao yule Ramadhani Sudi kulikuwa na fundi alikuwa dobi mzee Saidi. Opposite na kwao kulikuwa na mzee anaitwa mzee Tanzania, muuza genge. Mniseme kweli uongo? Mzee kwa lile swali ananipa jawabu. Ananiambia, Walidi, huyo hapa nani? Naambia huyo mzee Mbena. Kazi yake fundi viatu. Akakaa kimya. Yule nikaambia yule anaitwa mzee Sefu. Kazi yake fundi cherehani. Pale kwa kina Ramadhani Bozen, yule nani? Ambaye yule anaitwa mzee Saidi. Kazi yake dobi, wapasia mkaa. Yule pale mzee yule anaitwa mzee Tanzania. Kazi yake genge. Kidogo kwa na mzee Musa, tumuita Musa Pakanyoro. Kazi yake anauza mkaa. Akaambia kwa nini wote wasiuze mkaa au wote wasipige pasi au wote wasiwe mafundi viatu au wote? Mimi babako nikamwambia wewe driver taxi. Kwa nini kuna tofauti hizi? Akanambia huyo ndiyo Mungu ninayekwambia umwabudu kila alfajiri. Nahnu qasamna bainahum maishahum fil hayati dunya. Sasa mimi Mungu anasema mimi ndo ninawagawia watu maisha. Huyu muuza chipsi, huyu sijui nani. Na hao wazee mpaka wamekufa hakuna aliyobadilisha kazi. Alikuwa na kazi mbili, huyo mzee Saidi tu anafanya kazi bandarini, lakini akirudi anapiga pasi. Na alikufa bandarini, aliangukiwa na robo. Mungu amrahamu. Mimi sisahau kitu Sheikh Ramadhani. Naeleza kitu tulipokosea wazazi sisi na walipopatia wazazi wetu. Nisikilizeni vizuri. Twendeni tukafanye kazi hiyo. Tuacheni kuwatishia watoto wetu maisha. Tuwaambie kwamba yupo Mungu na ndiye anayegawa. Hiyo ananijibu hivyo mzee, ilikuwa amenipa primary. Sasa ananipeleka sekondari. Tukaja Shibamo siku moja. Kanichukua kwenye gari yake. Mimi tumbo wazi. Sijui watoto watembea tumbo wazi. Alafu nina pensi. Tukakaa kwenye gari zimejipanga hivi. Hapa Katiba Taxi, hapa sijui nani nani nani. Nawakumbuka wazee wake. Ina mzee Mnyuko hapa. Anatoka abiria upande wa kushoto, anazivuka gari zote mpaka yetu anaivuka, anaenda gari ya mwisho kule. Ndio ana bageni wanaondoka. Sasa umemwona yule mtu katokea wapi? Naambia baba katokea huko. Kazipita gari ngapi? Nyingi. Kaenda kupanda ipi? Ile kule. Ah, tulia. Anatoka mwingine kulia, anazivuka zote, anaenda kupanda ya kushoto. Kaambia na hicho umekiona? Nimekiona. Ehe. Kwa nini hajasimama hapa kwetu?
Naambia sasa, kwa sababu juzi umeniambia Mungu anagawa, ndio hivyo. Unaanza kuelewa. Ambia subiri, yetu itakuja tu. Huko baadaye ndo kaja mtu kasalimiana naye, ah, Ustadh Alhadi, nakuona una bingwa leo. Ndo mimi ambaye naye ananilinda huyu. Wakaongea ongea, tukatoka pale tukaja Ndugumbi hapa msikitini hapa kwa kanali pale marehemu. Nyie si mnamjua huko? Mimi mtoto wa Magomeni. Pale tukamchukua mgonjwa tukaenda naye Ndumandal, kumwacha, tukapata pesa. Akaambia mzee Walidi, hizi sasa ndio hela zetu, lakini kabla hazijakuwa zetu tutie mafuta, kwa sababu gari ndio iliyotusaidia kumbeba yule mgonjwa. Kitakachobaki ndio tukabaki. Akaambia hichi kampelekee mamako, sasa mimi narudi pale Shibama. Lazima tuwalee watoto wetu hivi. Tukikosea haya tunayaona hayatakoma. Shekhe Musa, we sasa hivi Shekhe Huseni, Shekhe Hasani, Shekhe Ali ndio Shekhe Wakata, Shekhe Mcheni, Abdul Qadir, Saidi hapa, Shekhe Rama, Shekhe Almasi. Neni mashekhe, nendeni mkayazungumze haya sasa, tusije tukachelewa. Hatuna kumdhania Mungu vyema. Kila mmoja anajidhania yeye eti kwa sababu kasoma sana ndio elimu yake, eti ndio maisha yake, au mwenyeji sana eti wenyeji wake ndio maisha yake, au ana fedha sana fedha zake ndio maisha yake. La, Mungu ndio kila kitu. Leo watoto wetu hawa hatuwaambii hayo. Unaamka asubuhi, mtoto wako unamtishia maisha, umwambii kwamba nitakuua. Unamtishia maisha mwanao asubuhi. Unamwamsha alfajiri, sio akaswali, bali unamwamsha alfajiri ajitayarishe kwenda shule, na unamwambia usiposoma wewe utapata tabu. Inna lillahi, tujipigie tena, inna lillahi. Alfajiri kikili kikili huku jamaa, waamshe hao, waamshe, sio wakaswali, ila wakimbilie shule. Ukiamka, mimi naamka alfajiri, alafu wanafanya fanya mazoezi. Utaamka asubuhi utakuta vitoto vinangojea school bus vimepambwa vizuri kama vinaenda kuuzwa, hawajaswali wote. Mtoto anaondoka na mentality kwamba elimu ndiyo Mungu, shule ndiyo Mungu. Jamani, sio sawa. Mwamshe huyu mtoto asubuhi, aswali kwanza, mwambie huyu unayemswalia ndio kila kitu, kisha hiyo elimu ni sababu. Hunaka musabbibul asbab, yupo mwenye kuzisababisha hizo sababu. Makosa yake watoto hawa tuliowatisha hawa tunawasomesha na kweli wanasoma primary, sekondari, chuo, wakisha graduate wakija na mashahada yao na wakakosa kazi, anakuwa na roho mbaya, hujapata kuona, humuwezi, hana subira, huna cha kumwambia tena, wewe ndo adui yake mkubwa. Kila anayefikiria kwamba huyu ndio sababu ya mimi sipati kazi, huyu kijasho kutoka. Watu kukosa husni dhann, tumewatishia watu maisha. Jamani, maisha anagawa Mungu, maisha anagawa Mungu.